Yes, basi tunazidi kusonga mbele katika sehemu ya 13 hapa. Wanaita JOSEON Survival. Hapa ndipo tuliishia. Sulgi akijaribu kuweza kutafakari na kujua ni wapi walipoweza kuangukia mara mwisho, ajali iliweza kutokea wapi, lakini tuliona gari tu imeweza kupotea kwenye pango, tena katikati ya ukuta kwenye milima hii ilipotea ghafla. Na muda huo kumbuka, kweli kulikuwepo na ibada ilikuwa ikiweza kufanyika maalum na mzee asiweza kufahamika. Haya yakaweza kutokea kutokana na ukungu, ajali za hapa na pale. Sasa je, kaona nini Sulki?
수기 어디?
Sulki, vipi? Kuna kitu umeweza ukiona? Kukjung kabaki kushangaa.
아니.
Binti anasema hapana, wewe bado tumekwama hapa, hatujui ni wapi tulipo, sifahamu chochote. Yeye kaamini kwamba hapa ni Joseon, lakini wengine wakaona upuuzi. Ni sawa,
차차 알게 되겠지.
tutafanikiwa kuweza kupata jibu muda si mrefu.
그럼 이제 우리 어떻게, 종록 씨?
Tutafanya nini kwa sasa Jingrok?
어떻게든 방법을 찾아서.
Inabidi tuweze kujaribu njia ya kuweza kurudi.
어떻게?
Kivipi?
무슨 방법으로?
Ili tuweze kupata hiyo njia.
그걸 내가 어떻게 알아?
Nitajuaje sasa?
트럭이 언덕을 구르는 바람에 이렇게 된 거잖아.
Unajua yote yametokana na hii truck kuweza kuanguka hapa. Kama tusingeweza kutokea na ungeendesha gari vizuri, tusingeweza kuwepo hapa. Sio kosa la kakaangu.
종록 씨가
Nani alikuwa akiweza kuandika? Si, yani alikuwa akiweza kuendesha Jingrok.
트럭 때문에 여기 온 게
Kama tusingeweza kuwepo katika hii truck, ina maana kwamba yote asingeweza kutokea.
안 타왔으면 여기 안 왔잖아. 이 택배 트럭이 시간 여행.
Hii ndio sababu hii truck inaweza kusafirisha vitu, imekuja kuweza kutusafirisha sisi huko.
무슨 근거로 그렇게 말하냐고!
야, 숙이야.
Hey, kelele inatosha Sulki. Huyo ni mkubwa wako.
방법을
Nachanganyikiwa. Jingrok hajafanya chochote, amekwambia kwamba tunatafuta njia na tuweze kutoka hapa. Sasa kivipi?
아니,
Hebu nyinyi wawili kaeni kimya. Mnanichanganya kabisa.
맞아.
Mpo sahihi.
큰 일이
Kuna jambo kubwa limeweza kutokea kwetu.
반드시 꼭
Lakini itahakikisha kwamba sisi wote tunaweza kurudi.
올려놓을 테니까 걱정들 하지 마.
Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
여기 넌
Na Sulki pia inabidi uweze kujifunza jinsi ya kuweza kuzungumza na injini.
언닌데 누가
Hapana, mimi simjui mwanamke. Unamjua wewe, mimi simfahamu. Anasonga mbele, kuna nyoka. Usiende mahali, kumbe hajamuona. Mwamba kaona. Nyoka kwa kitoweo na pia ni dawa. Kamchoma, kamchukua na shangilia. Cha, hao ni rangi ya njano njano wa babu kubwa. Nitamtengenezea waini babangu.
저는데
Hiyo itakuwa ni babu kubwa, maana ni dawa nzuri sana ya miguu.
걱정!
Kukjung.
큰일 났어.
Kuna jambo limeweza kutokea. Kuhusiana nini?
그래.
Mbona mnapiga piga kelele? Niambieni, ni baba yako.
관아에 끌려가서
Kachukuliwa akapelekwa katika ofisi za serikali. Sababu ni ipi?
있잖아. 못.
Babako alikwenda kwa sababu kuweza kudai mshahara ambaye mara mwisho kuweza kupewa baada ya kuweza kupeleka ile nyama. Na tayari mahojiano yameshaanza kuanza. Anasema gavana ni mpuzi kweli kweli. Akatupa nyoka huko.
저기 낭자,
Mtanisamee kwa hili.
내가 9월에 가봐야 돼. 천황이가 앞장서.
Nitarudi. Chungwang ataweza kuwasaidia. Kwa hiyo kuweni na imani naye.
여기가 어디라고 도대체 이
Mpumbavu mkubwa unataka kuweza kunizunguka. Mwanaharamu mkubwa, mchinjaji wa nyama tu wewe.
김순일
Unasubutu vipi kuja kuweza kunizunguka mtu kama mimi, gavana mkubwa? Ambia hapana mheshimiwa, sio kuzunguka.
달라는 게
Kwamba ni ujinga mtoto wako aliweza kufanya, alikuwa anastahili kuweza kuuawa, lakini mwanangu aliweza kuletea nyama na ulimpiga, hukuweza kumpatia pesa yake. Hivyo unataka kuweza kupigwa? Mimi naongea na wewe unazungumza.
신도
Mwanangu amekuwa ni mpumbavu kuweza kurudi nyumbani mikono mitupu.
돌아온
Sasa ni kwa sababu hakuweza kupiga goti na kuomba vizuri. Mimi niko hapa nimejishusha, nimepiga magoti, at least haki ipatikane. Utasemaje kwamba hapo mimi nakugeuka?
무당합니다.
Ina maana kwamba hakuna sababu yoyote mimi kuweza kudai. Unazungumzia masuala ya sababu. Huna sababu yoyote. Alafu sio mimi nazungumza na wewe unaongea. Na nyinyi mnafanya nini? Mpigeni huyo mshenzi. Mzee kapigwa. Acha mchezo. Sasa wanatengua hiyo miguu ni rungu kubwa. Kisha atembei na kufunga kidomodomo. Huyo ni governor. Watu wenye nguvu serikalini, maskini wanaonewa na kunyanyaswa. Kakaa na kula zake hana pressure. Mzee alibutuliwa.
Kisa kaja kudai mshahara, haki. Haya ndio mateso anayopata. Baadhi ya vitu ilibidi kukusanya, watakaa hapa. Ndio sehemu ya usalama.
아, 말해.
Shingo yangu, miguu yangu pia inauma.
다들 짐 좀 풀어봐.
Kuna boxi ziko hapa, inabidi muweze kuwa nazo makini tuweze kuzipaki zote hapa.
어?
Hii imefikaje hapa?
이게 왜 여기 들어있지?
Kwa nini iko hapa? Sulki wewe.
이거
Hii ya kwangu. Kavaa kabisa.
그게 뭔데?
Kwa nini nini?
옛날에 쓰던 연습용.
Anasema ni upinde nilikuwa nikiweza kufanyia mazoezi kipindi cha nyuma. Ina maana kwamba Sulki naye pia unapenda michezo.
남이야 화를 쏘던 말.
Iwe najua kulenga mishale haikuhusu. Fuata mambo yako. Kaambia sawa, ni ya kweli.
그럼 편히들 쉬시오.
Pumzikeni hapa fresh.
한번
Je, naweza nikaenda na kumuona mtu huyo?
아까 걱정 때문에
Yaani Kungjung kaenda kumuona babake kule.
관아 말씀이시오?
Unamaanisha kwenye serikali za ofisi za serikali? Ndio, inawezekana kuweza kwenda na wewe.
슬기야.
Sulki, ni usiku.
미야. 청석골은 산짐승이 나오는 곳.
Na kuna wanyama hatari sana.
우리도
Ni hatari hata kama tukiweza kusafiri kimakundi.
일찍 자고
Wewe lala kwa usiku, kesho asubuhi nitakupeleka huko, tutakwenda wote huko.
낭자.
Yupo sahihi. Kesho asubuhi na mapema nitakuja kukuchukua.
푹 쉬시오.
Kwa hiyo msio na wasiwasi, jipumzisheni hapa. Kazi nzuri kwa leo, asante. Hiyo ni 13. Bado inazidi kusonga. We Sulki njoo. Nataka kuzungumza naye maneno kadhaa. Maana unanikera. Una adabu.
슬기야, 너 혜진이
Sulki, kwa nini unakuwa mbaya sana kwa Yenjini?
뭐
Nimefanya nini?
그렇게 공격적으로 대할
Una sababu ya kuweza kumpigia kelele.
아, 우리가 조선 때문에
Lakini wewe sio sababu ya sisi kuweza kuwepo ndani ya Joseon.
조선을
Na una mpango wa kuhitaji kuweza kututoa hapa. Hapa sio Joseon, ni mpumbavu mkubwa. Unaniweka katika wakati mgumu. Alafu mwanamke pia anamtafuta fiancé wake. Anataka kujua amekufa au ni mzima. Usimweke katika wakati mgumu namna hiyo.
그리고
Na kingine,
한때 오빠.
kumbuka yule ni ex girlfriend wangu.
오빠를 찾던 여자거든.
Lakini si alikutupa kwa sababu kuweza kumletea medali ya dhahabu.
딴 이유로?
아니야, 슬기야.
Anaambia hapana Sulki.
혜진이
Mimi ndo kwanza niliweza kuvunja mahusiano na wala sio Yejini.
뭐?
Eti nini? Ukweli ndio huo. Kwa hiyo kuwa mzuri kwa Yejini. Kwa siku zote alikuwa akiweza kumchukia binti akijua yeye ndo mkosaji. Nipe hiyo. Ni ya kwangu, nimkwambia sikupi.
내 거야.
Ya kwangu hii.
이상면자만 아니면 저걸.
Yaani wewe hueleweki, ni upuzi tu unaweza kufanya muda wote. Kili bado ya kitotototo kabinti aka. Fanya maandalizi ya kujiweka fresh kwa ajili ya kuweza kujipumzisha. Jamaa wanashangaa watu wanafanya nini?
지금
Nini wanachoweza kufanya pale? Bado ni washamba waeleweki chochote.
움막을 짓는 것으로 보인
Ina maana kwamba ni nyumba wanahitaji kuweza kujenga wenyewe.
그래서 순식간에 움막을 짓는단 말이냐.
Tena kwa muda kama wanawezekanaje kuweza kujenga nyumba?
전
Nilisikia maeneo kaskazini nomads wanatengenezaga nyumba kupitia vitu kama vile.
그 양
Nafikiri watakuwa wameweza kujifunza kwa barbarians.
머리에 등불을 달고 다니지 않나.
Na ule mwanga huko kwenye kichwa chake. Unajua ni ajabu eh?
종일은 작정들은 해도.
Vipi, umeshaweza kuandaa watu?
사람들을 뽑아두었습니다.
Duliko nafikiri ataweza kuongoza njia.
그렇지.
Ni mwanangu na ni bandit ambaye ni mkubwa sana, yuko vizuri, jambazi.
기색은 뭐라든가.
Je, amesemaje?
모자라던 터라
Hatuna ushirikiano wa kutosha.
군수 그놈의 않게
Sizungumzi hilo. Je, wazo letu gavana atakwenda nalo?
연못에 낚싯줄 들이왔다가 금두꺼비
Tuna mpango wa kuweza kukamata samaki mkubwa. Nafikiri
썩을 놈의 관리
hakuna sababu yoyote ya kuweza kupinga swala kamili. Anasema kuna maofisa wengine ni wapuzi, walistahili kuweza kuwa waizi kama sisi tu, sio kufanya kazi serikalini.
그르치지 말아야 하네.
자질이 없을
Tuhakikishe kwamba hakuna makosa yote yanaweza kutokea kuhusiana na huu mpango. Akaambia hilo halitaweza kutokea. Sasa kesho usiku mambo yote yataweza kwenda kama tulivyoweza kupangilia.
쉬는데
Sijui ana mpango gani kesho usiku, ikiwa kuna makubaliano yameweza kuingia na gavana. Mwamba akatengeneza tenti fresh.
두 사람 여기서
Nyinyi wawili mtalala hapa. Vipi kuhusiana naye?
저쪽에 자리 있어.
Spoti yangu mimi iko pale nje. Inabidi uweze kulala na sisi.
아, 오빠는 사주기
Nitakaa kwa sababu ya kuweza kuweka ulinzi.
게?
방 보는 거.
Natakiwa kuweza kuwa macho na nyinyi.
Chali yako akaja huko. Anashangaa nini?
오빠, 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 오빠.
Jungro, hebu angalia msosi umeletwa. Hii goblin. Pumbavu mkubwa yeye.
깜짝이야.
Unajua umenitisha.
이거 우리 어머니가 주셔 자시라고.
Hii imetokea kwa mamangu. Kabla hamjaweza kulala inabidi muweze kula. Kuna mahindi, kuna kuku. Babu kubwa. Wow. Ndiyo tuna njaa. Na pia tunashukuru. Tunawezekana kuweza kupata maji ya kunywa.
여기 있잖아.
Maji yako hapa. Una kikombe cha kuweza kuwekea ili tuweze kunywa. Kikombe cha nini? Hii unakunywa tu namna hii, wewe mweuni.
어떻게 마시지?
어머님한테 고맙다고나
Mwambie mamako tunashukuru. Shika.
저 개싸가.
We panya. Hawa kama amelala, mtaalamu yuko nje analinda. Vipi binti anaulizwa umelala? Ndio. Yuko na injini.
그러니까
Samani kwa kile kilichoweza kutokea.
나는
Nilijua ndio umeweza kumtupa kakangu, yani ukavunja mahusiano yenu ya kimapenzi miaka 7 iliyoweza kupita, ambayo huko ni miaka 500 iliyoweza kupita.
그런 건 중요한 게 아니야.
Hilo sio la muhimu kwa sasa.
왜요?
Kwa nini siwezi kuwa la muhimu? Ndivyo ilivyo.
헤어질 때
Mnajua mnapoweza kutengana na mtu ambaye mnapendana, kila mmoja anataka kuweza kuwa wa kwanza kurudi.
있다면.
Na hiyo au huo ndio upendo wa kweli. Sasa je, wewe unampenda kakangu?
왜요, 우리 오빠?
Swali likopo ni gumu sana kwa injini kulijibu kwa sababu ana fiance sasa na ameshatambulishwa. Babake ni congressman. Kaike haijulikani yupo katika hali gani.
잘 자요.
Usiku mwema, tulimwona mtoni.
주무세요.
Usiku mwema na wewe ya injini.
언니.
Sasa kajitambua. Hiyo ni 13 wanaita JOSEON SURVIVAL. Mambo akatafuta jacket ambalo ataweza kujikunyata nalo kwa usiku akiwa anaweza kuweka ulinzi wa kutosha, mabinti wasije wakaweza kupata tatizo lolote. Kuna vimto vya shingoni hivi unazungushia tu hapo. Jipumzisha, kamata na rungu lake. Mpumbavu aje hapa. Wanyama wakali usiku wanalia. Sasa Nokjung alikuja hapa. Lengo ni kuhitaji kumwona babake angalau. Baba kilichomkuta kinatisha. Mambo ya governor kapelekwa katika ofisi za serikali. Cheli yake alikuja. Akaambia nilikuwa nikiweza kuzungumza pale na mlinzi wa usiku.
잘 됐어.
Fanya haraka na uende ndani. Na utaingia katika matatizo kama utaweza kutumia muda mrefu. Kwa hiyo hakikisha unafanya haraka kumwona mzee hatimaye uondoke. Nishaweza kuongea na mlinzi wa usiku uweze kumwona babako. Lakini atafanya nini? Hana nguvu ya pesa, ni maskini wa kutupwa. Wengi wanamuita bucha, mchinjaji wa nyama tu, mtoto wa bucha. Hapendi hilo jina. Jina la kwa nini wasimuite jina lake? Wanamuita bucha. Sasa anamtafuta mzee yuko wapi? Hali aliyomkuta nayo mzee inatisha mno. Kipigo alichoweza kukutana nacho hapo alipo ni kwamba hajiwezi. Yupo hoi bin tabani, miguu imedhurika, mtoto ni kulia tu. Uwezo wa kupambana nao, lakini anaamini wenye nguvu ni wale wanaweza kujiita maofisa, ndio wenye nguvu kwa kila kitu. Hata kama wakipambana nao kwa uwezo waliokuwa nao, huwezi kuwaangusha. Aliita baba. Mzee hajielewi, hajitambui hapo alipo kwa kipigo alichokutana nacho, kisa tu kwenda kudai mshahara. Wanyama aliweza kupeleka mwanae. Mtoto aliambulia kipondo. Sasa naye baba kipondo kimemusu, hajapewa chochote, yupo sero. Jaribu kuweka dawa itakayeweza kusaidia. Hali iliyo kwa uchungu sana. Kuna watu wakiwa na vyeo wanadharau wale walikopo chini yao na kuwanyanyasa kwa vile walivyokuwa na nguvu ya vyeo. Nini kinakwenda kutokea? Usikose katika sehemu ya 14. Katika 13 sina la ziara, wanaita JOSEON SURVIVAL. Balaa.
14 inafuata The King hapa, sina la ziada kutoka Full Respect Family, wanaita JOSEON Survivor. Nini kinakwenda kujiri ni katika sehemu ya 14 hapa ni 13. Bye bye.
내가 보우가 겁나죠.
슬기 찾아야지.
길도 잘 모르는데 어디.